Kabisa mmeenjoy, mmefurahi kwenye mapenzi yenu mpaka imefika kiwango kwamba mmechukuana picha. Na ukasahau kabisa kwamba wewe ni mke wa mtu, umeolewa Angel, eh? Sasa mke nikija hapa leo, oh, mimi nimeolewa, siwezi tena kufanya hivi, mimi nimeolewa, siwezi kuwa naye, lakini hukujali kwa huyu jamaa umekubali kwenda kulala naye na umepiga mpaka picha. Sasa mimi nataka unipe hicho ambacho umempa huyu jamaa. Unajua nataka nini kutoka kwako? Hmm? Bado mkali? Naomba mkono wako. Ngoja nimtumie huyu.
Hapana, hapana. Naomba mambo ishie hapa hapo. Sio kumtumia mume wangu, please naomba. Naomba basi. Naomba ishie hapa hapa. Usimtumie.
Hapana, unataka kwa sijawahi kukuona ukiwa na uoga kiasi hichi toka nimekufahamu. Sasa basi, naomba mkono wako. Kesho nataka tuonane. Uweze kunipa ule utamu ambao muda mrefu nikiwa nikiusubiria. Sawa. Sawa Angel.
Pigia simu nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu kinaendelea. Kwa nini ulinipiga picha siku ile na ukaniposti?
Nimekupiga picha na nimeposti? Hapana Angel. Yaani kivipi?
Kinachokushangaza ni kipi? Wewe hujanipiga picha ukaniposti? Sijui unajitoa fahamu wewe. Picha za mimi nimelala na wewe zipo zimepostiwa.
Samani, kiukweli nilikupiga picha lakini sijaposti. Na hata hivyo mimi nimepiga picha sikuwa na nia mbaya. Nilipiga picha tu ili mradi niweze kuangalia tu. Yaani muda mwingine nikikaa nazo na nini na kuangalia kama mpenzi tu. Yaani sio kwa maana mbaya.
Mimi mpenzi wako. Na kumbukumbu gani unayotaka nzuri? Akati kumbuka ulinitilia madawa. Kumbukumbu gani nzuri wakati umenibaka wewe? Kwa hiyo hapo ulipofikia sasa hivi unataka kuvuruga na ndoa yangu. Kwa sababu wewe hujui thamani ya ndoa. Kwa hiyo unataka na mimi univurugie ndoa yangu, si ndio hivyo?
Angel, unajua mimi mpaka nakuja hapa nilizani kuwa umenipigia simu ili nije uniambie kwamba umekubali ombi la kumpeleka mtoto shule nyingine. Nimekuja mbio mbio unaniambia habari ya kuposti picha. Mimi naweza nikaposti picha zako.
Hivi unazungumzia kuhusu mtoto? Mimi ninachokijua unachokizungumza hapa sio swala la mtoto, na vitendo vyako vyote unavyovifanya sio kuhusu mtoto. Unafanya hayo yote kuniharibia ndoa yangu.
Hapana Angel, usifike huko. Nisikize nikwambie. Mimi nafikiri punguza kwanza hasira, kwa sababu wewe hujui ukweli wowote. Usichokijua ni kwamba mimi simu yangu imeibiwa. Inawezekana huyo mtu aliyeiba ile simu basi ndio kafanya upuuzi wa kuposti zile picha. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa umeanza kuniigizia. Yaani umeona kwamba usizungumze mengine yote, uniambia na simu imeibiwa. Wewe nakwambia kila siku ubadiliki, kila siku.
Simu yangu mimi imeibiwa. Ili kukuhakikishia. Unaona? Nilikuwa natumia simu hii mimi. Hii simu nyingine kabisa.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe? Najaribu kutafuta.
Nafanya hayo yote kwa ajili ya kuokoa ndoa yangu.
Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe? Najaribu.
Na sidhani kama hichi kitu kitajirudia tena.
Unajua, unanikumbusha siku ya kwanza kabisa kukutana na wewe tukiwa faraga.
Siku ambayo nilikufundisha kufanya mapenzi
yangu nani akiokoe? Najaribu
ulikuwa muoga hivi hivi. Kilichozidi leo ni wasiwasi tu, na ulisema hivyo hivyo leo ndo tunafanya kwa mara ya mwisho, lakini ulivyokolea
kitabu cha ndoa kimetupwa katikati
ulitamani turudie tena na tena na tena.
ya kina moyo wangu
Kile ulinifundisha kufanya mapenzi kwa mara ya kwanza, nilienjoy na ndio maana niliendelea kufanya mapenzi na wewe.
natamani mawingu
Ila kwa sasa sina mapenzi yoyote na wewe.
ni nini ndoa?
Naisaliti ndoa yangu na wala sitegemei kama itajirudia tena. Naomba iwe mara ya mwisho na mwanzo mimi na wewe kufanya hichi kitendo. Naomba uniahidi kwamba zile video na picha utafuta, na itakuwa mwanzo na mwisho
Cha ndoa yangu nani kutafuta furaha
wa kuugusa mwili.
ndani
Mimi nitafanya hivyo ambavyo unataka nifanye. Nitafuta hizo picha yeah, lakini kwa jambo moja tu. Angel, lakini sio kwamba ndo mara yako ya kwanza kufanya mapenzi. Utafurahi. Angel, nakumbuka ulikuwa unanisifia, Brian, unajua mapenzi. Sio tu kunifundisha mapenzi, bali Brian unanifanya na enjoy, unanifanya nafurahia mapenzi pale ninapokutana na wewe. Naamini hata leo pia utafurahia. Sasa hapo ndo utafanya maamuzi, uendelee kulipata penzi langu au leo iwe mwisho wa kulipata penzi langu tamu. Unajua nitakufanya nini?
Kutafuta furaha ndani ya msiba mzito, tatala tatalitate, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati. Yeah.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yangu nani akiokoe?
The number you're calling is not answered.
Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito, tatala tatalitate, kitabu cha ndoa yangu
Please try again later.
Unayopiga haipatikani kwa sasa.
kimetupwa katikati
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment.
ya kina cha bahari.
Please try again later.
Moyo wangu navuna machozi badala ya kuvuna furaha ya ndoa. Natamani mawingu yashuke yaniokoe ndoa. Ni nini ndoa ni
Halo, familia inakuwaje?
Niambie.
E bwana, mwanangu mwenzio nipo kwenye matatizo.
Tatizo gani usiku kama huu?
Unajua shemeji yako mpaka saizi hajarudi nyumbani,
Hajarudi?
na kila napompigia simu ashiki.
Bro, sina uzoefu sana na ndoa, lakini Mimi najua mwanamke mpaka anatoka anaenda kulala nje bila mumewe kujua, manake atakuwa kashaanza umalaya.
Da, kipengele sana mwanangu, sana. Ananiweka katika wakati mgumu sana, kwa sababu najaribu kutaka kusolve ndoa yangu, lakini naona kabisa kila siku mambo yanazidi kuwa mabaya. Na hii kulala nje ni mara ya pili sasa.
Bro, niwe mkweli tu hapo. Hapo kuna mtu anakuchapia. Sababu haiwezekani mpaka sasa hivi saa 7 hii hapa hajarudi nyumbani. Mimi ushauri wangu naona fanya tu maamuzi bro. Sababu hawezi kukaa mpaka saa 7 hii hajarudi. Pole sana kaka, ndo wanawake. Mimi ndo maana sitaki kuoa ndugu yangu. Mimi unajua mwanangu, mimi kama hivi ningekuwa ndo mimi. Akirudi na talaka yake tu, kama vipi unamwandikia na talaka unamwacha. Hii mara ya pili unajua anakuzoea. Angalia bro, serious nakwambia. Ngoja nijaribu kumtafuta kama mimi, ni labda anaweza akapokea simu yangu. Ah, pole sana mwanangu.
Da, poa mwanangu, asante. Asante.
Ndio bro. Mke wangu hajarudi siku. Oh, bro. Kuisha habari yake. Mimi ndo Brian. Nikipanga la kwangu mimi lazima litimie. Sawa.
Nilimwamini rafiki kama ndugu, kumbe kidonda. Ndugu nilijigamba kumtambulisha mke wangu, bila kujua ni wake. Leo mimi nalia, yeye anacheka na jari.
Shusha nne yako hiyo. Nataka kujua ulilala wapi na kwa nini umelala nje. Ulimtaarifu nani kama hautorudi leo nyumbani?
Awamu hii sijalala kwa shoga yangu tena. Nimelala kwetu kwa mama.
Mimi ninavyojua ndoa, mke wa mtu hauwezi kutoka pasipokuwa na ruksa. Na mara nyingi mwanaume huwa anaaga, lakini mwanamke anaomba ruhusa. Sasa wewe ulikuwa wapi? Na huku unaniambia ulikuwa kwa mamako, unaweza ukaenda tu pasipokuomba ruhusa kwangu? Na mama na mamlaka gani ya kukulaza wewe pasipo kujua kama umeomba ruhusa au hujaomba ruhusa kwangu? Sheria ndoa gani unaniletea humu ndani?
Wewe ulipolala nje ukanijia asubuhi, uliniomba ruhusa kwamba utaenda kulala nje. So sioni kama kuna ubaya na mimi pia kulala nje kuja asubuhi. Na pia mimi hapa ni kwangu. Naenda narudi, mbona nimerudi? Kuna shida?
Nisikilize wewe.
Unajitazama unachokizungumza katika kichwa chako. Nisikilize nikwambie, nazi siku zote haiwezi kushindana na jiwe. Alafu ukumbuke wewe ni mke wangu mimi. Kama unahisi ndoa hii imekushinda, basi nyoosha maneno. Kama unahisi mimi sikufai tena kwenye maisha yako, nyoosha pointi. Lakini sio kwamba unanilaza mimi macho nashindwa kupata usingizi, sielewi umepatwa na nini, umeumia nini, kimekukuta, napiga simu zangu haushiki. Unimudu kiasi hicho kufanya yote haya mimi ni kutafuta stara ya ndoa yangu. Kwa usifikiri unanimudu kukaa kimya mimi, usifikiri unanimudu ninapokuomba mimi msamaha kwa unanimudu. Nilikuwa na uwezo kama mwanaume kufanya chochote, maana mimi ndio mfalme. Heshima naomba ifuate mkondo wake tafadhali. Kunilalia nje, hii ni mara ya pili unaifanya, iwe ni marufuku kwangu. Nataka kujua ulikolala.
Nililala kwetu. Sema nilishindwa kutoa taarifa kwa sababu wakati natoka hapa naelekea kwa mama, simu ilizima chaji njiani. So nilipofika kwa mama nikaenda kuweka simu chaji kwa jirani kwa sababu unaelewa kwa mama umeme ni wa shida. So nikachelewa kwenda kuichukua kwa sababu si unaelewa kwa mama mizunguko, kazi nini, muda ukawa umeenda. Nilipokwenda kuifuata simu nikakuta wamelala. Nilishindwa kuwagongea mlango kwa sababu usiku ulikuwa umeingia sana. So nikaenda kulala tu.
Nisikilize. Siku zote chura anapenda sana maji, lakini sio maji ya moto. Usije ukatamani kunijua upande wangu wa pili. Nitakufanya ndio kitu kibaya ambacho hujawahi kufanywa. Alafu unachokitafuta wewe, ndoa yangu mimi hii na wewe, mmoja aende kaburini.
Baba, hutaki kuingia hata ndani mwanangu?
Ah, mama usijali, nitaingia siku nyingine.
Mwanangu, karibu hata utie baraka, nijue mwanangu amekuja kunitembelea leo.
Asante mama, nitakuja kuweka baraka siku zingine. Oh, mama, nimekuja kwako, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe, lakini nitaomba unisamehe kidogo kwa sababu pengine nikawa na kuvunjia heshima, lakini sababu ni mtoto, naamua kulalamika kwako aiza kuuliza. Hapo nyuma kama wiki moja hivi mbili, nilikuwa nimegombana na mwenzangu, tukatofautiana kidogo kulingana na kwamba naamini katika ndoa hamwezi kuishi kama malaika pia. Kidogo tuligombana na mwenzangu, lakini baada ya kugombana na mwenzangu, mimi ndio nilikuwa nimemkorofisha. Namaanisha kwamba kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amenipigia simu niende siku ya kuzaliwa kwa rafiki yake, lakini kufika pale nikakuta mtu anayezaliwa ni mtu ambaye nilikuwaga naye na mahusiano kipindi cha nyuma. Kutaka kuondoka watu pale wakanisi, bwana, kuachana sio ndio ugomvi, sisi bado ni wanadamu, Hata kama mliachana, mwisho wa siku nyie ni watu, kuna maisha mengine yanaendelea. Nikaona si mbaya kweli, mimi nikakaa. Lakini muda ulivyokwenda, wakati wa kuagiza vinywaji, mimi sikutaka kuagiza pombe kwa sababu nilikwisha kuacha. Nilichokifanya mimi nikaagiza Coca-Cola. Huwezi amini mama, nilipokunywa ile Coca-Cola, baada ya dakika 5 tu kichwa kikawa kizito, baadaye nikajikuta nimepoteza fahamu. Uzuri marafiki zangu wengine na watu wengine walikuwepo. Nimekuja kuamka asubuhi, nisharudishwa nyumbani. Sasa kibaya zaidi, baada ya kurudi nyumbani, zile nguo ambazo nilikuwa nimevaa, mke wangu wakati anazikusanya aweke sawa, vikadondoka vitu ambavyo mara nyingi vinatumiwa na mwanamke na mwanaume akiwa amekwenda kwenye nyumba za wageni au kujilinda na maradhi. Vilipodondoka vile, mke wangu akapaniki sana. Nikaona na haki, kwa sababu hata ningekuwa mimi ningepaniki. Na nilivyomuelewesha akawa haelewi kabisa kama vile vitu sijaweka mimi, sijatumia mimi. Nikaona pia na haki. Kwa nikazidi kumuomba msamaha na muomba msamaha, lakini mke wangu haelewi. Kibaya zaidi mama, mke wangu baada ya siku kadhaa akalala nje ya ndoa. Nilipokuja kumuuliza ni kwamba anasema nililala kwenye birthday ya rafiki yangu nikashindwa kurudi nyumbani. Nimekuja kumuuliza ni kama amenilipiza, akaniambia mbona ulilala nje na ukanirudia na hiki kitu. Nikaona pengine ni hasira, ni kweli amefanya lile tukio. Mama, mimi nikazidi kuwa mpole. Kibaya zaidi, siku ya jana nimemtafuta mke wangu, piga simu mpaka saa 11 asubuhi mke wangu apokee simu. Saa 2 mke wangu anarudia nyumbani. Kwa hiyo ina maana mke wangu leo amelala nje, amerudi asubuhi nyumbani. Nilipokuja kumuuliza ananiambia kwamba nililala kwa mama. Kwa mama. Na kwa nini ulikuwa upokei simu? Simu nilichaji kwa jirani, unajua kwa mama umeme unasumbua. Sikulizika na majibu yake. Nikasema kwa kuwa tabia ya kulala nje ameanza, huyu hajalala kwa mama. Hebu nikamuulize kwanza mama kwamba je, ni kweli alikuja kulala huku?
Acha niongee ukweli mwanangu. Mimi ni mtu mzima, sihitaji kuongea uongo. Ninatengeneza na Mungu ili nione kesho yangu. Mkeo hajawahi kuja kulala kwangu hata siku moja. Tangu nimefunga ndoa hajawahi.
Kwa hiyo hajalala huko.
Hajalala baba. Huo ndio ukweli wangu mimi kutoka moyoni. Yule ni mtoto wangu na wewe ni mtoto wangu. Siwezi nikamtetea pale anapofanya ujinga. Hapana. Hajalala kwangu. Hiyo dhambi siitaki.
Basi sawa mama, hakuna shida. Ni hilo tu lilinileta kwako. Samani, lakini kama nitakuwa nimeenda tofauti. Samani mama.
Bila samani mwanangu, pole.
Asante mama. Basi mimi naenda kazini.
Pole. Pole mwanangu.
Asante. Kawaida mama, kawaida, hatuwezi kuishi kama malaika. Usijali mama, asante.
Uwe na amani lakini mwanangu.
Sana.
Nilimwamini rafiki kama ndugu, kumbe kidonda. Ndugu nilijigamba kumtambulisha mke wangu.
Mke wangu, unajua kuna kitu bado kinanikosesha amani.
Kitu gani?
Ukweli uko hivi. Wewe hukulala kwa mama. Hukulala kwa mama wewe.
Mbona mume wangu nililala kwa mama?
Mke wangu, ukiongea uongo, ukiongea ukweli, ninakujua vizuri mke wangu kuliko unavyofikiria wewe. Na nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana. Hivyo ukidanganya, sura yako inaongea kama umedanganya. Na ukisema ukweli, sura yako inazungumza kama hiki umesema ukweli. Kuna muda mwingine jitahidi kuzungumza ukweli, kwa sababu ukweli humweka mtu huru. Na mimi, na ndio maana katika kosa langu najaribu kukwambia ukweli.
Japo wewe unaamini ndio uongo. Hebu jaribu kuzungumza ukweli. Wewe ulilala wapi? Kwa sababu hii ni mara ya pili unalala nje. Ukumbuke wewe ni mke wa mtu. Isiwe furaha kwako, lakini ndani unaleta maumivu. Wewe ni mke wangu ati. Kwani umeshindwa kuwa na discipline hata kidogo? Umekosea, zungumza ukweli. Wewe ulikuwa wapi? Hebu sema, ulilala wapi?
Ni kweli mume wangu. Unajua yale matukio bado yananirudia sana kwenye akili yangu.
Matukio gani yanajirudia kwenye akili yako? Yale ambayo yametokea juzi kati?
Mume wangu, vile vilivyotokea vinaninyima amani kabisa. Ndio maana mimi nilishindwa kulala na wewe. Nikaenda nikachukua chumba lodge nikalala.
Come on baby. Mbona unaongea vitu ambavyo haviko serious? Eh? Umelala baada ya tukio lile ukawa unalala na mimi. Ina maana wewe kadri siku zinapozidi kwenda ndio tukio linazidi kukuumiza, sio likupunguzie. Eh? Sasa mimi nikwambie tu. Hainiingia akilini kwamba mke wa mtu ambaye upo kwenye ndoa uende ukachukue roji ulale peke yako. Hakuna ambaye utaweza kumwelewesha na akakuelewa. Hivyo mimi nitataka tu kukuelewa ili mambo mengine yaishe. Lakini hicho kitu unachokifanya hakiko sawa. Nikueleze kitu, ukijue hiki. Hapo ulipo unafanya kwa juhudi zako zote, kwa nguvu zako zote kuvunja ndoa yako kwa mikono yako. Kwamba mimi ni mkosefu, ndio nimekukosea wewe, ndio maana naomba sana msamaha, japo kile kitendo sikufanya, ila kwa kuwa wewe unalazimisha msamaha ni uombe, ndio maana nasema nilikosea sawa, lakini ndio si unanilipa hayo, utakuja kulipa vitu vingine, kwa sababu anayetafuta anapata, anaibisha anafunguliwa. Ukiita utaitikiwa tu, ila angalia usije ukatupa jiwe gizani alafu ukapiga watu, wakati dhamira yako ni kulitupa tu lile jiwe.
Amna mume wangu, naomba nisamehe. Samehe, haitajirudia tena.
Naona kabisa furaha ya ndoa yako naenda kuipoteza mwenyewe.
Nimekuita hapa kukuuliza jambo moja tu. Tangu umeolewa, ni lini umekuja kulala kwangu? Naongea na wewe. Tangu umeolewa, ushawahi kuja kulala kwangu? Hivi wewe ni mtoto wa aina gani? Na usiangalie chini, hebu niangalie. Naongea na wewe. Hivi kwa nini unazalilisha familia? Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unazalilisha ukoo? Hivi kwa nini unanitukanisha mimi wewe? Ndivyo tulivyoagana. Nikakwambia unavyoenda kwenye ndoa, nenda kalale nje. Kalale kafanya unavyojua. Ndio nilikwambia hivyo. Naongea na wewe. Hivi mtoto wa aina gani?
Lakini mama, yeye ndo alianza kulala nje.
Wewe. Kwa hiyo unashindana na mwanaume. Anachokifanya mwanaume na wewe unakifanya. Sikia nikwambie. Ndoa au mwanaume ni kichwa cha ndoa na ni kichwa cha nyumba. Mwanaume huwezi kushindana naye. Inabidi wewe mwanamke ushuke. Sio mwanaume anapolala nje na wewe ulale nje. Kama analala kazini kashindwa kurudi. Kwa hiyo anaposhindwa kurudi kutoka kazini na wewe unaamua kwenda kulala nje, si ndio?
Na ndivyo tulivyoagana mimi na wewe. Wewe ndio kumrekebisha mume wako. Wewe ndio kumtengeneza mume wako. Yale ambayo alikuwa anayafanya ayaache. Sio wewe ndio unakuwa chachu zaidi ya kumtia chachu mwanaume azidi kufanya vitu kama hivi. Na ingekuwa wewe sio chachu, usingetoka na wewe kulala nje.
Hapana mama, alilala nje tena mpaka alikuja na kondomu.
Sasa kama alikujia na kondomu, uone kama huyo mwanaume anajilinda? Mshukuru Mungu kwamba ni mwanaume anayejitambua. Je, wewe ulivyokwenda ulienda na kondomu? Ulitumia? Ngoja nikwambie mwanangu, huyo mwanaume unayosema ni mchepuko, anakuchepua kwa sababu uko kwenye ndoa. Hana gharama yoyote na wewe. Mwenye gharama ni mumeo. Na kama ni marafiki, hao marafiki pia wanakupenda kwa sababu uko kwenye ndoa. Achika uone kitakachokukuta. Na utakapoachika utakuta nafasi tayari ishabanwa. Kila mtu anataka uachike, pengine yeye aende akakae. Hivi uone wanawake wenzio wanavyohangaika? Uone mabinti wenzio wanavyoteseka? Wewe Mungu kakupa bahati, kakupa hicho kibali cha kupata mume. Mwanangu, unashindwa kushukuru. Eti unachepuka, unashindana na mwanaume. Nani alikwambia mwanaume anashindana na mwanamke? Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na wewe utabaki kuwa mwanamke tu. Kikubwa ni kushauriana na mume wako pale anapokosea, kushauriana na kujengana. Na mtu mkubwa wa kujenga ndoa ni mwanamke. Unapoteza ndoa yako kwa upumbavu wako na kwa mkono wako mwenyewe. Pumbavu wewe. Unajiona uzuri, kuna wazuri zaidi yako ambao wanatafuta ndoa na hawaipati. Shukuru Mungu sana. Shukuru Mungu sana.
Lakini mama, alipokuja kwako, kwa nini usingemwambia tu kwamba nililala huku?
Kwa hiyo mimi nibebe madhaifu yako. Kwa hiyo mimi nibebe matusi, si ndio? Kwa hiyo mimi nije nionekane kwamba nimekutuma uende ukachiti, si ndio? Ili kama kutukana tunatukana wote. Hivi naomba nikuulize vizuri. Kwa mfano sasa hivi unalala nje, unamlipiza mume wako. Umepata magonjwa huko, utamwambia nini mume wako? Naongea na wewe. Unalipiza sawa. Na ndio mwanaume anafanywaga hivyo. Uone kama ni aibu. Mwili wako wewe, yani mwili wako ni daladala. Kwamba huyu akishuka basi mwingine anapanda. Ni kiti cha daladala wewe. Yaani wewe ni nyanya sokoni. Mtu anakuja angalia fungu hili linafaa halifai, analiacha. Wewe ni mchicha unaotembezwa huko mtaani. Mtu anashika anatikisa, anarudisha. Ni wewe unatikiswa, unaachwa. Usijione kama una thamani. Hauna thamani kwa wanaume wewe zaidi ya mume wako aliyekuona thamani akakuweka ndani. Ulikuwa na wangapi? Ni nani alikuona thamani? Mbona katokea mtoto wa watu kakuona una thamani akakuweka ndani? Nikuulize jambo moja. Akikuacha, ukiachika, huyo unaenda kulala kwake, atakuona thamani wewe? Si atakuona nyanya tu na yeye pia atakuacha. Ataona mwanamke huna thamani. Kama mumeo umemfanya hivyo, hata yeye utamfanya hivyo. Thamani yako itaisha pale utakapoachika, ndipo thamani yako utakuwa huna.
Lakini mama,
Wake leo inalia yeye, anacheka na jaribu.
Toka hapa!
Sitaki kelele, sitaki kelele bwana.
Hebu nisikilize.
Sitaki kelele.
Nisikilize. Ina maana uliona kwamba ukanidhalilisha kwetu, si ndio?
R.I.P. NDOA, R.I.P. NDOA.
Ili iweje?
Sikiliza nikwambie wewe, mimi nilikuwa sina sehemu nyingine ya kwenda kusema matatizo yako wewe zaidi ya kwa mama yako. Sijui unanielewa?
Si ndio eh? Ungeenda kumwambia basi na uchafu wako uliokuwa umeufanya kwamba ulifanya uchafu fulani na ndio maana na mimi nikaenda kulala nje.
Wewe sikiliza. Afu unaongea upumbavu gani? Sikia nikwambie. Kila kitu nimemwambia kuhusu makosa yangu nimemwambia, lakini pia hata makosa yako nimemwambia. Hivyo sihitaji kelele, nikwambie kabisa mke wangu Angel.
Odemba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Haya mambo ulianzisha wewe, huu uchafu wote umefanya wewe. Sikia, mimi mpaka kufikia tu kulala nje, wewe ndio sababu.
Sikulithibitisha kama umelala kwa mamako, si wewe?
Wewe kama nilikuthibitisha nimelala kwa mamangu, wewe unajua mamangu amfikia hatua gani? Maneno gani ananiambia mimi? Anataka kunitoa kati ya watoto wake.
Safi, hiyo nzuri. Huyo ndio mama ambaye anasimama katika msimamo mzuri wa adabu. Wewe huna adabu, umekosa haya. Yaani mwanamke, mke wa mtu kabisa unaenda kulala nje. Alafu at the end of the day unamwambia nini mamangu? Wewe si ulidanganya umelala kwa mamako, umelala kwa mamako.
Sikulala kwa mamangu. Wewe ulilala wapi? Nililala ulipolala wewe.
Alafu usinijibu, nitakupasua. Angel, nitakupasua.
Naona unatafuta sababu.
Nitakupasua. Usinijibu. Okay, na wewe ulipoenda kwa dadangu?
Nilienda kumwambia uchafu wako.
Na mimi nimeenda kumwambia uchafu wako.
Ah, naona unatafuta sababu ya kulala kwa Melissa tena, si ndio?
Alafu wewe usinichanganye.
Umemiss Melissa.
Usinichanganye ujue. Usinichanganye ujue. Ah, kwa hiyo makelele yote hayo unaonipigia ati unataka kusema kwamba eti mimi nataka kurudi kwa Melissa ili ukalale nje. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Angel, kama utalala tena nje, nitakachokufanya hutaamini, mpumbavu.
Wewe kama utaenda kwa Melissa ubaki huko. Odemba! Odemba!
Jina langu.
Cry of my reggae. Cry of my reggae.
Cry over my reggae. Cry over my reggae.
Nafikiri umenielewa yote niliyokuambia. Naomba kaa na ndugu yako ongea naye vizuri. Kwa aibu anaonitia mimi, kwa aibu anayozalilisha ukoo wangu. Amenivua nguo mimi. Nikitembea natembea kama niko uchi. Nimevaa nguo lakini najiona niko uchi. Sina thamani yani. Anawezaje mke wa mtu kulala nje? Mke wa mtu anashindana na mwanaume. Kuna mwanamke kweli anayoshindana na mwanaume? Wewe mbona ufanye hivyo? Wewe mbona unaheshimu ndoa yako? Mbona sijasikia malalamiko yoyote kutoka kwa mume wako? Kwa nini dadako ananizalilisha mimi? Nakuomba kaa na dadako. Mwisho atabeba magonjwa mpelekee mtoto wa watu ndani asiyokuwa na hatia.
Sawa mama, nimekuelewa. Tajaribu kuongea naye. Huenda ni mistake tu zimetokea. Naye ni binadamu.
Sawa, sikatai. Mwanadamu anakosea, ni ubinadamu kweli, lakini sio kulala nje. Hivi kwanza hata huo usingizi uko nje wewe utakujia? Yaani mtoto ana roho nzito, huyu mtoto ana roho ya uuaji. Huwezi kumwacha mume wako eti kang'ang'ania kitanda peke yake, wewe uko nje. Kweli? Huu ni uuaji. Huu ni ukatili uliopitiliza. Huyu ndugu yako katili. Ukatili namna hiyo haufai. Hakuna mwanamke mwenye ukatili. Ukimuona mwanamke anafanya hivi, ujue huyu ana ukatili wa ndani. Sasa asipojirekebisha, simtaki kwenye ukoo wangu na amtafute mama yake. Siwezi kukubali kudhalilishwa mimi.
Sawa mama, nimekuelewa. Tajaribu kuongea naye.
Haya mwanangu.
Haya mama. Kwaheri.
Cry of my reggae. Cry of
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kitabu cha ndoa yangu.
Kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu unavuna machozi badala ya kuvuna. Furaha ya ndoa natamani, mawingu yashuke yaniokoe. Ndoa ni nini? Ndoa ni furahi, ila
Kwanza nipe hongera.
Hongera za nini sasa hapa?
Niliwahi kukuambia kwamba mimi nikipanga la kwangu sijawahi kushindwa na kisha lazima litakuwa linakamilika. Unataka kunichungulia.
Sasa uniache tu niangalie.
Nini?
Haya, umewezaje kufanya hivyo?
Nilikwambia mimi nikitaka kufanya la kwangu lazima litimie. Alafu mimi Angel namfahamu vizuri. Unajua Angel, nishakwambia Angel mimi ndo mwanaume wake wa kwanza. Kwa hiyo namjua Angel vizuri, ni kitu gani nikifanye kwa Angel naweza nikamteka. Kwa hiyo nimetumia kila aina mbinu yangu, nimefanikiwa na nimemteka. Kwa sasa hivi Angel mimi namuendesha ninavyotaka. Nimemblackmail. Kwa hiyo namuendesha ninavyotaka, nikitaka kumwambia afanye hiki anafanya, nikitaka hiki anafanya hiki. Na ninachotaka tu sio kumuendesha, mimi nataka nihakikishe mpaka ile ndoa yake inavunjika. Sasa huu ni wakati wako wewe sasa. Ni wakati wako wewe sasa kukaa na Odemba. Tumia mwanamke wako, tumia uzuri wako. Wewe unavyokuwa uko na Odemba, unavyomliwaza nini, unavyofanya nini na iko karibu na mimi ndo napata muda mzuri wa kuendelea kumkanyanga, yule namtia moto, namtia moto, yani yule namvuruga yule Angel mpaka anakisha kabisa anavurugu na hii ndoa yao inavunjika.
Usiniambie. Sasa hapa najiona kabisa napata cha kuanza kuanzia.
Sasa kwa kazi nyepesi. Sasa na wewe unatakiwa kutumia mwanamke wako sasa hapo. Wewe ni mwanamke mrembo bwana. Tumia mwanamke wako kuhakikisha unamteka Odemba vizuri yani. Anakaa kwenye 10, kwa sababu huko Odemba atakuwa mimi namtia moto huyu Angel, namtia moto kweli kweli, namtia moto, namvuruga, yani kila kikaa namvuruga. Nikiona kana mpenzi namtoa. Yani nataka nimchanganye. Nihakikishe hata ule muda kukaa na mwanaume wake hana. Sasa wewe ndio unamtafuta nafasi yako. Unamliwaza Odemba vizuri, unamkamata. Tunafaulu mpango wetu.
Usijali. Mimi mwenyewe nitalifanyia kazi hilo.
Hiyo na msingi, fanyia kazi kweli kweli. Na nini? Hapa nina mpango fulani hivi. Yaani mpango mmoja mkubwa sana. Yaani kama ni bomu, ni bomu la nuclear. Lile ambalo Marekani anamuogopa yule rais wa Korea yule ambaye kalielekeza kabisa Marekani. Hilo bomu nikilipiga. Hiyo bomu nikilipiga ninahakikisha kabisa ile ndoa ya Odemba kama iko vipande vinne basi inapechuka pechuka, inabaki hata vipande 12.
We, mpango gani huo? Afu mbona kama naanza kukushtukia? Sije kawa unataka kunipotezea Odemba wangu wewe.
Mimi ni mkate wa nini bwana? Mimi siwezi kumkata. Mimi na dini na Angel. Mimi Angel ndo roho yangu jamani.
Maana wewe uchelewe kuniambia Odemba kadumbukia mtaroni au nikuchome?
Unanichomaje sasa? Nichome upate hasara wewe mwenyewe.
Ila nakuaminia mwanangu. Najua kuna kipindi hata nikikupigia simu zangu unaona kama nakusumbua, hutaki hata kuziona. Ila pole kwa majanga ya familia yako na changamoto za mkeo.
Kilio cha ndoa yangu nani
Wewe umejueje majanga ya familia yangu? Na mara nyingi huwa nakwambia sitakufuatilia mambo ya familia yangu. Yanakuhusu nini wewe? Fanya mambo yako Melissa. Kaa mbali na familia yangu, haya kuhusu. Unapiga mkuku mkuku, nina jambo sijui na nini. Mambo yenyewe ni haya.
Ni heri kitu cha zamani kuliko kitu kipya. Kitu cha zamani unakuwa unakijua sana kuliko kitu kipya. Una habari kuwa mkeo karudiana na ex wake?
Sikiliza nikwambie wewe. Mke wangu mimi hawezi kufanya ujinga kama huo. Sawa? Alafu mke wangu hawezi kuwa kama wewe. Wewe ndio una matabia mabaya. Hivyo mke wangu namuamini kuliko unavyofikiria wewe. Huwezi kuniaminisha upuuzi. Wewe ukanipigia simu kwamba unaweza ukaniaminisha ujinga kama usije amerudiana na ex wako wapi wewe? Acha maneno ya kushindwa hayo.
Oh, mke wako hawezi kuwa kama mimi. Mbona nalala nje ya ndoa? Au nadhani sijui? Sasa mimi na yeye tuna tofauti gani?
Ngoja nikwambie kitu Odemba. Mke wako kaamua kurudi kwenye kitu chake cha zamani na ndo anakolalaga usiku kucha mpaka asubuhi.
Poa wewe, lakini achana na familia yangu. Kama wewe unanifuatilia usiku na mchana kujua mimi naingia wapi natokea wapi, basi achana tu na familia yangu, fanya mambo yako.
Ngoja nikwambie kitu Odemba, na mimi Melissa nipo kwa ajili yako. Njoo kwenye dunia yangu ili nikuonyeshe ulimwengu wa mapenzi. Alafu siku ukiwa tayari utaniambia.
Nilimwamini lisha zawadi ya ndoa na kufanya awe mwanamke wa kuheshimika, bado alinicho msumari wa moto bila kujali lolote. Bado alinicho msumari wa moto bila kujali lolote, bila kujali lolote. Bado alinicho msumari wa moto.
Ah, cry of Marige. Ah, cry of
Oh, rafiki yangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe, na nina imani kabisa wewe ili jambo liko chini ya miguu yako, ina maana unalimudu. Inanihusu mimi na Melissa. Melissa analeta changamoto kubwa sana kwenye ndoa yangu, kiasi cha kwamba kaka, nashindwa hata kupata amani na ndoa yangu. Na hapa nilipo, ndoa yangu inalia machozi na sijui nani ataifuta hayo machozi. Melissa anapigana usiku na mchana kuhakikisha mimi naachana na mke wangu. Sielewi nimemkosea wapi Melissa. Sielewi nilikula nini cha Melissa. Sielewi mimi leo hii ananiweka katika formula gani huyu Melissa. Sasa nikaona nitumie hekima kwa upande huu. Kitu kibaya ambacho aliweza kukifanya Melissa siku ya birthday yake, wameniita ye na rafiki yangu. Kaka, ameniwekea madawa kwenye soda na matokeo yake haijatosha, akaniwekea na kondomu mfukoni, karudi nazo nyumbani kwangu. Sielewi Melissa ananitenda haya yote, nimemkosea nini? Basi kama mimi nimemkosea aniambie. Kama ananidai nimlipe basi. Sio ananifanyia hivi kwenye ndoa yangu. Yaani mimi kila siku nagombana na mke wangu kwa sababu ya Melissa. Kaka, kinachotokea saizi huwezi kuamini. Mke wangu ameanza tabia mbaya sana. Yaani saizi kulala nje mke wangu ni kitu cha kawaida. Amelala nje zaidi ya mara mbili. Anamvuruga mimi, lakini ukiangalia chanzo ni mimi. Na matokeo yote haya mabaya yanakuja leo ni kwa sababu ya Melissa. Lakini Melissa kwake ndio furaha. Kila anapojaribu kuzungumza naye ndugu yangu, anasema yeye ananihitaji mimi. Sasa mimi nimekwisha kuoa na sihitaji kumwacha mke wangu. Sitaki kutoka kwenye ndoa yangu. Bado naipenda ndoa yangu, bado nampenda mke wangu. Lakini Melissa anapigana kuachanisha ndoa yangu kaka. Hebu okay, nimekuita hapa uzungumze naye. Jaribu kuongea na ndugu yako. Mwambie mimi sihitaji, kama ananidai basi aniambie ananidai nini. Sio anaharibu ndoa yangu, anapigana kuharibu ndoa yangu. Sasa inaniumiza hii kitu mwanangu.
Odemba, kwanza mimi nikupe pole sana ndugu yangu, lakini pia nikushukuru sana kwa kuona mimi nina uwezo wa kufaa kwenye changamoto zako, kwa sababu sio kila mtu una uwezo wa kumwambia changamoto ambazo wewe zinakusibu. Ila Melissa mimi ni mdogo wangu na leo nakwenda kumvunja mguu.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo kaka. Na maana ya kukutafuta wewe, nataka itumike hekima, yani busara, kuzungumza naye. Zungumza naye kama rafiki, zungumza naye kama mdogo wako, zungumza naye kama ni mtu ambaye mimi nimekuagiza kwenda kutaka amani, sio ugomvi. Yule ni mtoto wa kike.
Anafanya vitu hivi kwa miemko tu, alafu hajui misingi ya ndoa, hajui kwamba ndoa inahitaji hekima ndani yake, hajui kwamba ndoa ni stara ambayo ameipanga Mwenyezi Mungu. Mimi yule mwanamke sijampata bahati mbaya. Ni Mungu amepanga kumpata yule mwanamke, na yeye haikuwa riziki yangu, na ndio maana tulishindwa kuoana mimi na yeye.
Yaani unajua nachanganyikiwa, yani linanishangaza. Kati ya watu ambao niliwahi kuwa nikiwatweet ili waishi kwenye malezi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na kuwapendeza kila binadamu aliyopo chini ya ardhi, basi ni mdogo wangu Melissa. Sasa kinachonichanganya, hizi tabia amezitoa wapi? Ndicho kinachonivuruga akili yangu.
Kaka, si kila mwenye mvi ukajua ni mzee. Mvi zingine ni ukoo kaka, na ndio maana unaambiwa kwamba hujai kuona mtoto amezaliwa na mchungaji lakini anakuwa kahaba. Sasa nenda kamwambie akae mbali na ndoa yangu, sababu mi bado nahitaji. Nenda kazungumze naye.
Odemba, pole sana.
Asante.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Basi sawa, wacha mimi nimkimbilie yeye.
Hamna shida.
Mdogo wangu, unajua fika hakuna mtu ambaye nampenda kwenye maisha yangu toka kitokee kifo cha wazazi wetu kama wewe. Na sisi tumetoka kwenye matabaka mawili. Unatambua kuwa baba alikuwa Muislamu, mama alikuwa Mkristo. Lakini kwa sababu mama alikuwa anampenda sana baba, baba hakutaka kutumia mfumo dume. Hakutaka kumbadilisha mama kutoka kwenye dini yake. Alimuoa hivyo hivyo. Lakini hiyo inadhihirisha kuwa ni hekima kubwa ya ndoa. Kuna jambo nimelisikia. Kwa nini unaharibu ndoa za watu?
Nimeharibu ndoa ya nani kaka?
Sitaki kuamini kama ni kweli. Nani amekwambia wewe umeharibu ndoa? Umesikia nimetamka jina lako?
Lakini kaka, unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi.
Nimepata taarifa kuwa unatembea na mume wa mtu na unapambana dhahiri shahiri kutaka kuiharibu ndoa yake. Kwa nini unafanya hivyo?
Kaka, usichokijua mimi sihusiki na kitu chochote. Anayeharibu ndoa ya Odemba ni rafiki yake wa karibu sana ambaye ni Brian, lakini sio mimi.
Ina maana unataka kuniambia Odemba hana akili timamu, si ndio? Ameacha mabinti wote, amekuja kunishtakia mimi kwa sababu yako, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi Brian amekuwa Melissa. Yaani anashindwa kutofautisha jinsia kuwa huyu ni wa kiume na huyu ni wa kike. Amekuja kunishtakia mimi, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie. Nadhani unanijua vizuri. Toka kifo cha wazazi wangu walinikabidhi wewe ili nipambane na wewe kuishi kwenye maadili mazuri. Katika kitu ambacho sikipendi ni wewe kuwa na tabia mbovu. Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho hakipendi kama kumuona mtu anapambana kwa kutaka kuharibu ndoa za watu, kwa sababu ndoa ni baraka. Lakini wewe unakazana kutwa kukicha kutaka kuharibu ndoa ya mtu. Haya, tufanye sasa leo Odemba ameiacha familia yake. Wewe una uwezo wa kumhudumia mkewe? Una uwezo wa kuwahudumia watoto wake? Au utakavyokuja kuona familia yake inaishi kwa shida, wewe utafarijika, si ndio? Hakuna kitu nisichokipenda kutamani wewe ukikifanya kama kutaka kujihusisha na masuala ya kuharibu ndoa za watu. Melissa, usitake kunirudisha maisha yangu ya nyuma. Ukubwa uliokuwa nao usizani kama nitashindwa kukukata vibao. Nitakuja kukukata vibao. Hautakuja kuamini kitakachokutokea. Sasa basi, katika kitu ambacho sitamani ukifanye ni kutaka kuwa karibu na Odemba, hususa kwenye familia yake. Alafu mbona wewe ni mzuri tu?
Unashindwa kutembea na wanaume, mbona wanaume wako wengi? Jipitishe basi kwa wanaume za wanaume ambao hawana wanawake zao. Kuna wanaume vibonge, wembamba, machizi, mataira, hao wote waoni. Kuna ulazima gani wa kwenda kutembea na mwanaume wa mtu?
Lakini kaka, mimi kweli kabisa nampenda Odemba, lakini sihusiki na masuala ya kuharibu ndoa yake. Huyo ni Brian kabisa, sio mimi.
Na huyo Brian ndio nani? Sasa basi, nenda kamwambie huyo Brian kama ndiyo yeye anasadikika kukutuma kwenda kuharibu ndoa ya Odemba, nitakuja nimkamate, nimnyonye, nimkamate vizuri, nimkandamize, hata kuja kuamini kitakachokuja kumtokea. Umenielewa vizuri? Sasa basi, katika kitu ambacho sitamani ukifanye ni kutaka kuwa karibu na Odemba, hususa kwenye familia yake. Alafu mbona wewe ni mzuri tu, unashindwa kutembea na wanaume? Mbona wanaume wako wengi? Jipitishe basi kwa wanaume za wanaume ambao hawana wanawake zao. Kuna wanaume vibonge, wembamba, machizi, mataira, hao wote waoni. Kuna ulazima gani wa kwenda kutembea na mwanaume wa mtu?
Lakini kaka, mimi kweli kabisa nampenda Odemba, lakini sihusiki na masuala ya kuharibu ndoa yake. Huyo ni Brian kabisa, sio mimi.
Na huyo Brian ndio nani? Sasa basi, nenda kamwambie huyo Brian kama ndiyo yeye anasadikika kukutuma kwenda kuharibu ndoa ya Odemba, nitakuja nimkamate, nimnyonye, nimkamate vizuri, nimkandamize, hata kuja kuamini kitakachokuja kumtokea. Umenielewa vizuri? Unanipata wewe?
Ndio.
Sasa basi, ole wake nione kuwa haya yanajirudia tena, alafu utaujua upande wangu wa pili. Nadhani unaitambua vizuri akili yangu, Unanielewa vizuri lakini eh? Sasa jikerege, mwambie ajikerege, sintajua ni mtu wa design gani, nitakuja kumfyonza.
Ah, mimi siachani na Odemba, nipige hadi uniue.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe?
Umenitia kitu gani hapa?
Angel, kwani mimi na wewe tuna ugomvi eh? Au labda tumepishana maneno labda, au tumekorofishana? Si mpenzi wako na napaswa kutaka kujua, kukuona, nikikumisi ni nimetaka nikuone tu kipenzi changu.
Yaani ulichokimisi kwangu ni kipi? Mimi na wewe tulishamalizana. Hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea kati yetu mimi na wewe.
Unajua kitu ambacho nilikosea Angel, ni bora ningekubali tu vile ulivyoondoka kwenye maisha yangu, ingebaki hivyo. Kitendo cha kukubali kurudiana na wewe na kudate kimeenda kuharibu saikolojia nzima ya akili yangu. Yaani huwezi amini, kuna muda nikikaa hivi naona vile ambavyo tulikuwa tunafanya kitandani. Kuna muda nikikaa hivi naona jinsi ambavyo ulivyokuwa unanipeleka kushoto. Yaani kuna vitu naviona kabisa vinanijia. Angel, siwezi kuilamba asali kwa mara moja. Asali na huwezi kuilamba kwa mara moja. Kadri unavyozidi kuilamba ile asali ndio zidi utamu wake unazidi kuongezeka. Angel, mimi siwezi.
Nadhani mimi na wewe tulikuwa tumeshamalizana. Toka mara ya mwisho nilivyokupa penzi. Nilikwambia ufanye mambo yako nifanye mambo yangu. Lakini naona kama vile unaendelea kunifuatilia. Unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio?
Angel, mimi nakupenda eh? Na sababu ya kukuita hapa angalau tupate muda tukae kama wapenzi tu discuss mambo mawili matatu. Ndio maana yangu.
Hivi una ukichaa ndani yake? Alafu inavyoonekana hata zile picha hujafuta.
Picha mimi nimefuta. Angel, mimi nimefuta picha zote. Mimi nimeishi kwenye makubaliano yangu mimi na wewe. Uliniambia nifute nikafuta. Angel, katika vitu vijui sipendagi kabisa kufanya kitu cha kukukera.
Mimi nataka ufanye kitu kwa moyo wako umeridhia kabisa.
Makubaliano yako wewe na mimi yalishaisha. Sasa hivi nipo kwenye mkataba wa ndoa yangu. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu.
Furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kitabu
Kumbe chizi.
ndoa yangu.
Hey. Hey. Ah. Anijui. Tamuonyesha. Chizi huyu. Haki ya Mungu. Kiru.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe.
Wewe mwenyewe kasema anaondoka saa ngapi leo? Maana naona uko busy sana na hicho kimeza chako.
Fresh.
Oh. Mzee inakuwa fresh.
Yeah. Safi, inakuwaje?
Naona haukuwa mbali na eneo hili. Maana hata sijaweka simu mfukoni umeshawasili.
Ni kweli nilikuwa niko Tabata Bima, nilikuwa naelekea Mawenzi, lakini nilipoona tu simu yako nikaona nichepuke mara moja nije. Ndio.
Sawa, sasa mimi nimezungumza na dogo, lakini zima ya maneno yake amesema yeye hakufanya jambo lolote baya, ila ni ukweli alikuwa bado anakufuatilia kwenye hali ya kimahusiano. Lakini kuhusiana na masuala ya kuharibu ndoa amenitajia kuna kijana anaitwa Brian. Yeye ndo anayeshika nafasi kubwa ya kutaka kuiharibu ndoa yako.
Melissa, unajua Melissa ana akili sana, na niseme tu Melissa hajawahi kupewa hesabu alafu akakosa jibu. Yaani kila jambo utaloongea kwa Melissa lazima ajue ni mbinu gani anaweza akaitumia ili aweze kujitetea. Labda nikueleze kitu rafiki yangu. Huyu anayemsema Brian ni rafiki yangu zaidi ya ndugu. Yaani ni mtu ambaye tunasaidiana kwenye shida na raha, yaani la kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Sawa, na ndio mtu ambaye mpaka saizi anapambana kuiweka sawa ndoa yangu. Nilichokiona hapa, ameona ni namna gani anaweza akajitetea Melissa, lakini ukweli ni kwamba kwa Brian amekosea. Amekosea kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye namwamini mimi ndugu yangu. Yaani yule ni ndugu kama ulivyo wewe kwangu. Kama hivyo unavyopambana na mimi. Afu mtu aje kukwambia wewe ndio unamtaka mke wangu au unaharibu ndoa yangu jamani.
Na mimi nilimwambia sitaki kujua Brian, sitaki kujua nani. Sitaki wewe ukae karibu na mume wangu. Hilo ndio full stop. Kwa hiyo sikutaka kujua maneno ya mtu yote kwa sababu naamini mtu anapofanya kosa huwa anatafuta njia ya kujitetea. Kwa hiyo sikumpa nafasi kwenye hilo. Kwa hiyo alichonijibu akaniambia basi sawa, yeye amekosa, atajaribu kuwa mbali na wewe. Hilo ndo la msingi.
Katika vitu ambavyo naweza kusema ninakushukuru ni hili jambo ndugu yangu. Umefanya jambo la umuhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani wewe umekuwa ni ndugu yangu kwa sababu ya kupigania ndoa yangu. Niseme asante kaka, umefanya jambo zuri sana. Nakushukuru.
Sawa.
Asante sana kwa kupigana ndoa yangu.
Hamna shida kaka.
Nashukuru kaka.
Sisi ndugu. Sisi ndugu kaka. Na sio hili.
Nashukuru.
Hata kukiwa na changamoto nyingine ambayo unahisi naweza kufix, tuna fix ndugu yangu.
Niseme nashukuru kaka. Nitaendelea kukushirikisha. Huu ndio mwanzo. Mungu ana maajabu yake. Pengine hivi ndio anazidi kuboresha ili tuzidi kukaa kitu kimoja.
Hamna shida ndugu.
Poa basi mwanangu.
Poa, haina noma.
Hamna noma. Brother. Fresh bwana.
Pamoja. Poa poa.
Mwanangu, kilichofanya nikupigie simu. Mimi nilimtafuta kakake Melissa, alafu nikampa mkasa mzima. Hauwezi kuamini mwanangu, kweli wanawake ni wanafiki. Kakake Melissa alipoenda kumuuliza Melissa, Melissa sikakupa kazi ya wewe eti wewe ndio unaharibu ndoa yangu.
Melissa. Hivi unajua ndugu yangu, mimi toka nilivyogundua Melissa amekuzingua wewe. Melissa ni snitch. Mimi anapita kushoto, mimi napita kulia. Yaani sitaki kabisa kuwa na urafiki na mtu ambaye anamsnitch mwanangu.
Nakuwaje na urafiki wa mtu wa design hiyo mimi nakuwaje? Eh? Huwezi kumkubali wewe. Sisi ni ndugu mwanangu wewe. Wewe mtu anisnitch mimi umkubali kivipi mzee? Melissa mwanangu hapo amebugi. Yaani hawezi kunigombanisha mimi na wewe. Kwanza nikamwangalia nikapima tukio nikaona kabisa huyu mgombanisha anataka mimi nigombane na mwanangu Brian.
Ila wanawake. Yaani mimi mwanangu ninavyomchukia Melissa, hata nikimuona hapa naweza nikamfanya kitu kibaya sana.
Sikiliza, usifanye chochote, hao ni wanawake, achana na mimi nimepotezea wewe wa kunigombanisha mimi na wewe. Labda shuke Yesu. Kwa sababu wewe nakukubali, wewe ni mwanangu. Sijui unanielewa mwanangu.
Ndio hapo. Hayo mwanangu jamani, wanawake wabaya sana.
Oya, kama nilikuwa sikujui mwanangu, si tungegombana?
Tungegombana kweli dai Melissa.
Vipi sasa unaenda kucheki mpira wa Simba?
Mwanangu Simba anacheza leo na Pamba.
Tukacheki wote nini? Mimi mpira si unaelewa. Acha ujinga.
Bali ni wenzetu sisi mabachela wewe tofauti na wewe.
Washa.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe?
Mambo.
Yaani mimi leo ndo nimethibitisha kwamba hakuna kitu unaweza kupanga na mwanamke kikatimia. Eh? Kwa mimi napanga mipango na wewe na wewe unatoa mdomo wako unaenda kumwambia mtu mwingine, si ndio?
Unamaanisha nini?
Ni kwa nini unamwambia mtu mipango yetu?
Nimemwambia nani?
Si umwambie kakako, eh? Na kakako kafikisha kwa Odemba, kampelekea Odemba kila kitu. Wewe unataka Odemba nichukuliaje mimi?
Lakini mimi kakaangu alikuwa ananishtumu sana. Alafu kuna vitu alikuwa ananishtumu vingine hata sio vya ukweli. Kwa hiyo mimi niliongea tu kawaida, lakini sio kiivo unavyofikiria wewe mpaka unakuja kupanic hapa.
Odemba kafahamu vipi kama mimi nahusika kwenye ile swala? Sasa mfano sasa Odemba ndio angefahamu kila kitu. Eh? Ungeweka mimi kwenye wakati gani?
Brian, yaani hiyo sio issue ya mimi na wewe kubishana sijui nini. Yaani mimi niliongea kitu cha kawaida tu na kakaangu. Sasa sioni sababu ya wewe kuanza kunipanikia hapa.
Why? Why ongee naye? Kwa nini uzungumze naye? Kwa nini? Eh? Si nimepanga mimi na wewe. Kwa nini unataka kuenda kuzungumza na kakako? Nataka na mimi sasa kama nina dada yangu na mama yangu nikae nimueleze vitu vyote vinavyoendelea kuhusu mipango yako Odemba. Melissa, na kuonya tena iko mara ya mwisho. Kama unataka tuendelee kwenye mpango wetu, unatakiwa kukaa kimya. Yaani huwezi amini kwa sasa hivi ushaitia doa sana mipango yetu. Yaani kiufupi na kuangalia kwa jicho la tatu tena. Sasa kama wewe wenzangu uko radhi kumkosa Odemba, mimi siko radhi kumkosa Angel.
Come on Brian. Yaani kakaangu mimi namuelewa. Hawezi kuongea hivyo unavyofikiria wewe bwana.
Ndugu yangu, ni matatizo makubwa sana ambayo nikianza kukuelezea sielewi naanzia wapi wala naishia wapi.
Anzia popote shoga yangu, huenda nikakusaidia hata mawazo.
Ni kuhusu ndoa yangu. Ndoa yangu sasa iko matatani.
Iko matatani kivipi shoga yangu?
Hapo nyuma nilikuwa na mahusiano. Yule mwanaume alikuwa ananipenda sana, lakini pia alikuwa na changamoto zake. Siku moja nilienda kwake.
Karibu.
Asante. Nimemkuta Brai.
Hapana, hujamkuta. Nani mwenzangu?
Mimi ni mfanyakazi mwenzake. So nilikuwa nampigia simu sana sijampata. Ikabidi nije nyumbani kwake. Kumbe Brian ana mke?
Ndiyo, ameoa na mimi ndo mke wake halali wa ndoa.
Sawa. Nilikuwa kuna nyaraka za ofisini nilikuwa nimefuata. So akija utamwambia Angel alikuja.
Sawa, karibu sana.
Sasa ukiendelea kununa hivyo utapata solution kweli?
Unataka solution gani? Solution ya yule mwanamke wako mwenye mimba kule nyumbani, si ndio hivyo?
Mimi yule sio mwanamke wangu.
Hivi mwanaume mbona muongo kiasi hichi? Mwanamke yuko kwako na ana ujauzito, sio kwako. Ni wa nani?
Lakini Angel, wewe unafahamu fika jinsi gani ninavyokupenda. Yaani sio kwa kuongea tu, hata kwa vitendo mwenyewe unajua. Nimefanya vitu vingi sana kwa ajili yako.
Brai, hivi mbona wewe uko hivi? Upewe nini urizike? Unataka kitu gani? Una mwanamke mwenye mimba, tena mimba kubwa kabisa ile, na hujaniambia kweli?
Angel, kiukweli yule mwanamke ni mwanamke ambaye wazazi wangu wamenichagulia. Mimi simpendi. Mimi nakupenda wewe. Na wewe mwenyewe unafahamu hilo.
Brai, hivi karne hii ni ya mwanaume kutafutiwa mwanamke? Kweli? Hivi mbona kama unanifanyia mimi mtoto mdogo sana?
Lakini hujui tu wazazi wangu, Angel. Wazazi wangu walinikomalia kabisa na wakasema ni lazima nimuoe yule mwanamke. Lakini mimi moyo wangu huko kwa mapenzi na yeye. Lile liko kama pambo tu mule ndani. Mimi sifikiri wala simuwazi kwenye kichwa changu.
Hebu acha kunidanganya wewe. Ufikiri wala umwaji. Yukoje mwanaume? Wewe ni mwanaume aina gani mwongo mwongo hivyo? Eh? Yaani mwanamke yuko kwako, umetafutiwa na wazazi wako. Katoka kijijini yule mwanamke. Haonekani hata kama katoka kijijini. Mwanaume ni muongo sana wewe. Sasa nikwambie kitu. Mimi na wewe, huu ndio mwanzo na mwisho wa kuonana kwetu. Na mwanzo na mwisho wa mahusiano yetu. Siwezi kuwa na mwanaume wa mtu. Ushakuwa wa mtu, sio wa kwangu tena.
Angel. Angel, Angel. Angel anazungumzika lakini
Hawa wanaume, pole sana shoga yangu.
Bado sijapoa. Naona kama ndo naendelea kukanyaga moto. Baada ya hapo nilianzisha mahusiano mengine. Kwa sababu kama unavyoelewa, sio rahisi kuishi bila mahusiano.
Ni kweli katika maisha ya kawaida kuishi bila mwanaume sio kweli.
Nikakutana na Kaboma. Nikaanzisha naye mahusiano. Kaboma ndio yule alionipa ule ujauzito. Lakini baada ya kujua kwamba mimi ni mjamzito, alinikataa na kusema ile mimba sio ya kwake. Hivyo niliteseka sana, sikujua ni nini nifanye. Lakini kama unavyojua Mungu si Asumani. Alinipatia mwanaume ambaye ndiye mume wangu Odemba. Za size kaka.
Oh, salama.
Pole sana dadangu. Hilo tatizo la pressure limeanza lini?
Baada tu ya kubeba ujauzito. Yaani limekuwa linanisumbua sana kwa muda. Hapa pia nimetoka hospitali. Lakini kama unavyoelewa, kakangu, hospitali huwezi pewa matibabu bila pesa.
Ya, ni kweli kwa sababu hospitali nyingi kwa saizi zinaangalia pesa zaidi kuliko utu. Ni kweli unachozungumza. Pole sana. Ulikuwa unaelekea wapi huko nyumbani, sio?
Yeah, nilikuwa naenda nyumbani.
Da, aisee, pole sana wakati unaopitia. Sasa unasema umeshindwa kupata huduma. Baba wa mtoto yuko wapi?
Ni historia ndefu sana. Ila kiufupi alinikataa toka nikiwa na ujauzito, nikiwa mdogo.
Da, sisi wanaume tutaungua vibaya. Anamkataa mtoto?
Ndio hivyo kama unavyoelewa kakaangu, wanaume wote huwa hawafanani.
Sawa. Sasa ulikuwa unaelekea nyumbani, sio?
Ndio.
Okay, unaweza ukaenda mwenyewe au nikuescort?
Itakuwa vizuri kama ukinisindikiza.
Basi sawa dadangu, sijali.
Odemba alikubali kunilea mimi pamoja na mwanangu akiwa tumboni. Hilo swala ndio limekuwa sababu kubwa sasa kwenye ndoa yangu. Sielewi nifanye nini. Ndoa yangu sasa ipo matatani. Brian karudi kwenye maisha yangu, Kabomba karudi kwenye maisha yangu.
Kivipi yani? Wanarudije?
Siku moja alinipigia simu, anataka tuonane. Nilienda kuonana naye bila kumshirikisha mume wangu. Na tulipokwenda kuonana, tulienda kuonana ilikuwa ni baa. Baada ya hapo alinitilia dawa kwenye soda yangu. Sikuelewa tena nini kiliendelea. Nilijikuta nipo lodge. Na sio lodge tu, alikuwa tayari kashanitumia. Na sio kunitumia tu, alikuwa tayari kashanipiga pia na picha. Hilo swala ndio limekuwa sababu kubwa sasa kwenye ndoa yangu.
Ndugu yangu, umepitia mazito sana, ila mimi cha kukushauri watoe kwenye maisha yako, kwa sababu hawana umuhimu wowote. Tena ikiwezekana mwambie mume wako ukweli.
Kitu ninachowaza, nitaanzaje kumwambia mume wangu anielewe? Na kibaya zaidi, Brian ni rafiki wa mume wangu.
Lakini bora mtu huru kuliko kuwa mfungwa huru. Mwambie mume wako ukweli.
Cry of my reggae.
Cry of marriage, upendo wangu umegeuka majozi na maumivu. Kumpenda mke wangu na kumpa.
Sawa. Hilo sijalipiga bado rangi, msilichukue sasa hivi. Nimetoka tu mara moja nakuja hapo chapo. Haya, asante. Haya, unasemaje na wewe?
Kaka, yani kuna vitu mimi vinanichanganya. Yani kuna vitu.
Kwani wewe sasa hivi una shida gani?
Yaani mimi na wewe tumekaa tumezungumza, lakini mwisho wa siku mambo yangu mimi yote yamezagaa huko mtaani. Mimi najisikia vibaya.
Sasa mimi nimekufichulia siri au nimekutengenezea mazingira mazuri ya wewe kuishi kwa amani? Odemba ameniagiza nije kuzungumza na wewe kwa changamoto unazozipata. Ulivyonijibu umeniambia kuwa sio wewe, ni Brian. Kwa hiyo mimi nimekwenda kumfikishia Odemba kuwa mdogo wangu hahusiki, anayehusika na haya ni Brian. Kosa langu liko wapi? Hapo si nimekutengenezea mazingira mazuri ya wewe kuishi kwa uhuru?
Kaka, mimi najisikia vibaya. Yaani kuna wakati mimi nikitembea naona kama nimevuliwa nguo. Yaani haijalishi.
Mdogo wangu, wewe kuwa na amani.
Kaka, usingeenda kusema. Ah, wewe hujui tu.
Odemba amekufuata, amekutishia kitu kingine tena?
Yaani
Usiogope, kama amekutisha niambie. Mimi kazi yangu, mimi sitaki upate shida. Kama kuna jambo lolote amekwambia liko tofauti na nilichomwambia niambie. Natoka hapa na mfuata sasa hivi.
Hapana kaka, ila wewe hujui. Hujui tu ndio maana unaongea hivyo.
Embu relax mdogo wangu, sawa? Wewe kuwa na uhuru. Hili jambo limeshazungumzika, limekwisha. Umenielewa vizuri? Na hakuna mtu yeyote atakayekuja kukufuata kwa lengo lolote baya. Mimi kaka yako nipo bega kwa bega nawe, umenielewa? Relax. Sawa? Ila kwa mazuri. Ukifanya jambo baya siwezi kuwa upande mmoja na wewe. Umenielewa vizuri?
Hapo sasa kwenye jambo zuri. Mimi nilikuwa naomba 10,000.
Yaani wewe umeanza hivyo vibomu. Nikikuoneshea tu meno kidogo nataka hela. Nimepokea simu hapa, nilikuwa naongea ni simu ya kazi, kuna mtu amefuata kabati lake sijalimaliza rangi. Kwa hiyo ngoja nimuwahi huyu nikachukue advance alafu nitakutumia hela baadaye kidogo, sawa?
Sawa kaka.
Kwa hiyo mimi natoka basi.
Cry of marriage, upendo wangu umegeuka majozi na maumivu. Kumpenda mke wangu na kumpa kila kitu, lakini kumbe
Kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu navuna machozi badala ya kuvuna furaha ya ndoa.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Natamani mawingu yashuke yaniokoe ndoa. Ni nini ndoa ni furaha.
Halo, familia inakuwaje?
Niambie.
E bwana, mwanangu mwenzio nipo kwenye matatizo.
Tatizo gani usiku kama huu?
Unajua shemeji yako mpaka saizi hajarudi nyumbani,
Hajarudi?
na kila napompigia simu ashiki.
Bro, sina uzoefu sana na ndoa, lakini mi najua mwanamke mpaka anatoka anaenda kulala nje bila mumewe kujua, manake atakuwa kashaanza umalaya.
Da, kipengele sana mwanangu, sana. Ananiweka katika wakati mgumu sana, kwa sababu najaribu kutaka kusolve ndoa yangu, lakini naona kabisa kila siku mambo yanazidi kuwa mabaya, na hii kulala nje ni mara ya pili sasa.
Bro, niwe mkweli tu hapo. Hapo kuna mtu anakuchapia. Sababu haiwezekani mpaka sasa hivi saa 7 hii hapa hajarudi nyumbani. Mimi ushauri wangu naona fanya tu maamuzi bro. Sababu hawezi kukaa mpaka saa 7 hii hajarudi. Pole sana kaka, ndo wanawake. Mimi ndo maana sitaki kuoa ndugu yangu. Mimi unajua mwanangu, mimi kama hivi ningekuwa ndo mimi. Akirudi na talaka yake tu, kama vipi unamwandikia na talaka unamwacha. Hii mara ya pili unajua anakuzoea. Angalia bro, serious nakwambia. Ngoja nijaribu kumtafuta kama mimi ndio labda anaweza akapokea simu yangu. Ah, pole sana mwanangu.
Da, poa mwanangu, asante. Asante.
Ndio bro. Mke wangu hajarudi siku. Oh bro. Kuisha habari yake. Mimi ndo Brian. Nikipanga la kwangu mimi lazima litimie. Sawa.
Nilimwamini rafiki kama ndugu, kumbe kidonda. Ndugu nilijigamba kumtambulisha mke wangu, bila kujua ni wake. Leo mimi nalia yeye.
Tata litate kitabu cha ndoa yangu.
Angel. Angel.